Ikitokea umepewa nafasi ya kumshauri aidha mdogo wako au mwanao, basi mshauri haya mambo matatu yasimfanye aingie kwenye mahusiano au yasimfanye aingie kwenye ndoa.
Mm. Kwenye ndoa
Sawa? Jambo la kwanza, asiingie kwenye ndoa kwa sababu ya huruma.
kamhurumia mtu.
Kuna ile kwa sababu tumemkuta mtu ana matatizo, kwa sababu umemkuta mtu ana shida, ana changamoto fulani, basi unaingia naye kwenye mahusiano au unaingia naye kwenye ndoa kwa sababu ya huruma juu yake. Unanielewa? Ina maana huyu mtu actually wewe hujampenda, ila umemhurumia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo siku ukija kumpata ambaye unampenda, utamwacha huyu ambaye ulimhurumia. Huyu huyu pia uliyomhurumia, siku akija kupata ambaye anampenda, ataondoka kwako. Kwa hiyo huruma kisiwe kigezo cha wewe kuingia kwenye mahusiano au kwenye ndoa. Umenielewa? Upendo wa kweli ndio unaotakiwa kuingiza kwenye nini?
Kwenye ndoa au kwenye mahusiano.
Kwenye ndoa au kwenye mahusiano.
Mm.
Sawa? Jambo la pili, urafiki wa wazazi.
Mm.
Unaweza kukuta mzazi wako wewe na mzazi wangu mimi ni marafiki.
Mm.
Huwa kuna katabia fulani kanasema tunataka watoto wetu waoane.
Wow.
Umenielewa?
Mm.
Ili kudumisha urafiki wetu. Kwa hiyo mnaingia kwenye mahusiano kwa ajili ya kudumisha urafiki wa wazazi. Hampendani.
Sio kwa ajili yenu.
Hampendani nyinyi, kumbuka, ila mnaingia ili kudumisha urafiki wa nani?
Mm. Kwa wazazi.
Wa wazazi.
Mm.
Tafsiri yake ni kwamba hawa wazazi siku akija kuondoka duniani, na nyinyi kazi yenu imefanyaje?
Imeisha
Imeisha. Kila mmoja anatakiwa akatafute mtu wake huko ambaye atampenda kwa kweli.
na muda huo umri umeenda.
Na wakati huo tayari umri mshaenda, mshaharibu, ushakosea future, yani kila kitu kishavurugika.
Mm.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo urafiki wa wazazi kisiwe kigezo cha nyinyi kuingia kwenye nini?
Kwenye ndoa
Kwenye ndoa. Na jambo la mwisho ni maumivu. Kuna watu wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ya maumivu walionayo, aidha kaachwa, aidha kafiwa.
wameachwa au kafiwa.
Kwa ule uchungu na maumivu alionayo anaamua kuingia kwenye nini?
Mm.
Kwenye mahusiano.
Sawa.
Machungu huwa hayadumu.
Mm.
Ipo siku machungu yataisha na utasahau.
Utasahau.
Umenielewa?
Mm.
Utakavyosahau utajikuta unatakiwa kumtafuta mtu unayempenda kweli. Utaondoka kwenye hayo mahusiano. Wakati huo tayari umeshachelewa, umeshaharibu future. Umenielewa? Kwa hiyo maumivu kisiwe kigezo cha wewe kuingia kwenye nini?
Ndio.
Kwenye mahusiano wala kuingia kwenye ndoa. Upendo wa kweli pekee ndio kufanye wewe uanzishe mahusiano, uingie kwenye ndoa.
Mahusiano. Mm.
A true love. Hivyo tu vya msingi. Kwa ukipata nafasi ya kumshauri binti yako au kumshauri mdogo wako, basi mwambie haya mambo matatu, asije akayatumia kama vigezo vya kuanzisha mahusiano.